Tukisonga mbele na Mwale saa 7 ni kwamba wakulima wa matunda na mboga katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, sasa wanatazamia kufunga mashamba yao kufuatia visa ama kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa korona ambao umeathiri masoko mengi katika nchi za Ulaya. Hadi sasa asilimia 50 ya wafanyakazi wameachishwa kazi huku kukiwa na hofu huenda idadi hii ikaongezeka. Kulingana na Edward Muriu na ambaye ni mkurugenzi mkuu, anadai kuwa uchumi wa taifa utazorota kwa kiwango kikubwa na kuwacha Wakenya wengi taabani ikiwa hali hii itaendelea namna ilivyo.
Tukiangalia mambo ingine hii ambayo tunaita curfew, pia hiyo imetuangamiza zaidi. Na vile imetuangamiza ni kwamba wafanyikazi masaa yao kufanya kazi ni machache, na kwa hivyo ile masaa ambayo inakubaliana hailinganishi, kwa sababu lazima watu wafanyikazi watoke mapema waende nyumbani kwao, na hiyo pia inatuathiri kwa sababu mshahara ni ile ile, lakini masaa yamekuwa machache. Kama hatuna wafanyikazi wa kufanya kazi, ujue kwamba kuna watu ambao tungekuwa tunataka wafanye kazi lakini wameacha manyumbani. Hiyo sasa ujue kuna nyumba ambayo hata chakula ya kukula hawatapata kwa hiyo siku. Jambo la pili ni kwamba kazi kwa shamba imepungua, kwa sababu kama tulikuwa tunatoa kama tuseme kama ni tani 10 kwa siku, imepungua karibu nusu. Na hiyo sasa pia ni gharama kwa mwenye kazi na ni gharama kwa hii biashara.
Nimekuja hapa Naivasha juu ya kazi. Na sasa kazi yenyewe hata tunaifanya hatuna wasiwasi. Juu hata kwa gari tumepunguzwa, tunapewa tukae distance. Sasa hata hiyo distance imetuletea shida juu tulikuwa tunasafiri tukiwa watu 60, sasa tunakuja 30. Tuna break, tunapewa break kwa magroups. Mna break nusu kwa wiki moja, wengine wanarudi kazi hivyo hivyo ili kila mtu apate riziki yake ya kila siku.